Uzinduzi utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogondogo maarufu wa machinga umefanyika kwa mara ya kwanza jijini Mwanza mbele ya kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini Bwana Charles Kichere na mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella. Zoezi hilo limefanyika katika ukumbi wa TRA mkoa.
Napenda nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kuwakaribisha katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa usajili na utoaji vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi hapa mkoani Mwanza ambao wanatambulika kama wamachinga. Naona jina la machinga limekuwa ndio jina rasmi, huenda likaingia katika kamusi za Kiswahili, japokuwa lianza huko nyuma tofauti, lakini nadhani wafanyabiashara wadogo wadogo tunatambua kama wamachinga. Ndugu zangu, sambamba na uzinduzi huu, pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tuko nao hapa leo watapatiwa vitambulisho maalum kwa mara ya kwanza hapa mkoani Mwanza, zoezi ambalo litaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu John Mongella. Ndugu mgeni rasmi, jukumu kubwa la Mamlaka ya Mapato Tanzania, yaani TRA, ni kukusanya mapato ya serikali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa walipa kodi na Watanzania kwa ujumla ili kuongeza uhiari wa ulipaji kodi na kuongeza mapato ya serikali ambayo yanahitajika katika kuleta maendeleo nchini pamoja na wananchi wake. Ikumbuke kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa nyakati tofauti amekuwa akiwapigania na kutaka wafanyabiashara wadogo kutambulika rasmi na kupewa vitambulisho, ikiwa ni pamoja na kutafutiwa maeneo rafiki ya kufanyia biashara na wasibugudhiwe. Hivyo basi, tunachokifanya hapa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye nyote mnafahamu kwamba anawapenda sana wafanyabiashara wa nchi, wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani wamachinga.
Ningekuwa mimi ndio nyie, Magufuli nisingemsahau maisha yangu yote. Maana kaleta heshima katika sekta hii. Hey, leo hata mgambo wa jiji akija, unaambia bwana, hebu subiri tueleweshane. Nini? Hamwezi kwanza tu ila wasio na vitambulisho bado watakuwa nakumbana na mambo. Maana hakuna nyumba isiyokuwa na mpangilio. Na lazima tuweke utaratibu hii ili kuwe na umuhimu wa kusema huyu mtu anafanya nini. Na uzuri kwa maelekezo ya Rais, zoezi hili limerahisishwa sana. Ni 10,000 tu. Yote haya yanawezekana. Unapata TIN number, unapata kitambulisho chako cha mfanyabiashara ndogo ndogo ambacho unazunguka nacho miaka 3.
Ukitaka kuwa mfanyabiashara mzuri, na sifa mfanyabiashara ni mtaji. Unapokuwa hauna mtaji, wewe sio mfanyabiashara. Sasa hivi kwa muda ambao tumekaa takriban miaka, huu ni mwaka wa 3, na machinga sasa hawabuguziwi. Mimi natokea Tarime, na kule Tarime kuna ndugu zangu wengi sana wako hapa ni machinga, na kila anapopata pesa ikafika ikalingana ya kununua ng'ombe, anaenda nyumbani ananunua ng'ombe. Zikifika ng'ombe 6 7 anaoa. Na sasa hivi machinga wengi wanawake wawili watatu. Wala si uongo, ndio kweli. Sasa kwa mazingira hayo, nataka niwaambieni, hatuwezi, yani ile dhamira ya serikali haitatimia. Sababu lengo la serikali kwamba mtaji wako ukue, ulikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo, utoke hapo uwe mfanyabiashara wa kati, na hatimaye uweze kuwa mfanyabiashara mkubwa wa serikali.
Awali, kabla ya uzinduzi, mkuu wa mkoa alitembelea mtambo maalum wa kutolea vitambulisho hivyo na kujionea taratibu zinazofanyika hapo.
Kulipia, baada ya kulipia ndiye anaenda hapo kwa ajili ya kutengenezewa kitambulisho chake. Karibu.
Vitambulisho hivi hudumu kwa muda wa miaka 2, ambapo mhusika atapaswa kufanyia malipo tena na kuendelea na matumizi yake. Ada ya kitambulisho hiki ni shilingi 10,000 tu iwapo umekidhi masharti, na moja ya masharti kubwa ni kitambulisho cha uraia.
Ni zoezi la kwanza kufanyika ambapo jumla ya vitambulisho 32 vimetolewa na wahusika kukabidhiwa. Ni Edmond Ruta, Barmedastv.